Kwa jina naitwa Grayson Setiel Masawe, ni afisa ushirika katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Karibu katika banda letu la Nane Nane, banda la halmashauri ya jiji la Dodoma. Leo ni siku ya pili ya maonyesho ambapo tutakwenda kutembelea sehemu tuliyopanda vipando na kuona mazao mbalimbali tuliyopanda na kupata maelezo ya wataalamu jinsi ambavyo mazao hayo yamepandwa, yana muda gani toka yamepandwa na ukuaji wake umefikia wapi. Karibu.
Nitakulinda kwa moyo wangu, nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Nitakujenga Tanzania, nchi yangu.
Naitwa Mr. Athmani Almasi Mpanda, mtaalamu wa kilimo wa zao la papai hapa Dodoma. Papai ni zao zuri sana haswa katika mazingira yetu kama ya Dodoma haya tunavyoona wenyewe kwamba zao hili limependeza, limestawi. Ni zao lenye virutubisho vingi. Sasa kila zao la papai inaongeza lishe haswa vitamini A kwa watoto wadogo, kulainisha tumbo. Ni zao ambalo linaweza likalimwa na mtu yoyote na likastawi likatoa mavuno mazuri sana bila kuleta shida yoyote. Kama inavyoonekana hapa, hii papai imelimwa ni kama miezi mitatu tu iliyopita. Ilipandwa hapa ilikuwa ni mwezi wa tatu, kwenye mwezi wa tatu wa nne, lakini sasa hivi tayari tumeshaanza kupata mapapai. Ni papai ya muda mfupi na mbegu zake zinaonekana zimependeza. Zao hili ukilimwa vizuri inaweza ikawa mkombozi kwa mkulima, kwamba katika mti mmoja wa papai kwa mwaka unaweza ukapata sio chini ya mapapai 1000. Lakini vile vile tuna mazao mengi tu mbadala. Mmoja wao ni ili zao la papai ambaye inaweza kuwa kama mfano. Ni zao ambalo kwa muda mrefu hapa Dodoma limekuwa likisahaulika sana. Watu tunaangukia tu kwenye mazao mengine na kila wakati tunaendelea kupata hasara. Kwenye zao hili la papai tumekuja kuonyesha teknolojia ya kilimo bora cha papai, hasa kuanza kuandaa shamba, na vile vile ukiangalia kuna mbolea za asili ambazo zimetandazwa huku. Ukiangalia mimea hii imestawishwa kwa kutumia umwagiliaji wa njia ya matone. Umwagiliaji wa njia ya matone ambao umetumia maji kidogo na ni maji ambaye ni toshelevu kwa mahitaji ya mimea. Matandazo haya yanazuia magugu yasiote na vile vile yanaongeza rutuba kwenye udongo. Ndio sababu naona kwamba mimea hii imestawi sana, imeenda vizuri sana. Nafasi ya upandaji vile vile tukiangalia mimea haijaachana sana na vile vile haikubanana na imetoa mavuno mazuri. Lengo la kuleta mbegu hii ni kwamba sasa watu waanze kupanda mazao yenye tija, kwamba kipindi cha nyuma watu walikuwa wanalima mazao tu ili mradi kwamba amelima. Mapapai haya yapo yale ya kienyeji ambayo yanachukua muda mrefu sana, pengine hata zaidi ya mwaka mmoja mpaka hata miwili anapanda nani ndio yanaanza kuzaa. Lakini haya ni muda mfupi, ndani ya miezi 5 mpaka 6 unaanza kupata mavuno. Na hili papai maana yake toka kupanda mpaka sasa hivi linaelekea kukomaa, hajafika hata mwaka. Kila mtu anaona hapa kwamba sasa, na aina hii mbegu inaitwa ni Malkia F1. Tunawakaribisha katika banda la halmashauri ya jiji la Dodoma. Ni banda ambalo zinapatikana mbegu bora za papai na mipapai iko mizuri sana, imependeza. Yaani ni mipapai ambayo inazaa sana na imestawi vizuri sana. Mbegu hiyo inaitwa Malkia F1, inapatikana katika banda la jiji la halmashauri ya jiji la Dodoma. Karibuni sana, mtembelee banda letu. Kuna vitu vingi, teknolojia, mbinu mbalimbali za kilimo na mifugo zinapatikana katika banda hili la halmashauri ya jiji la Dodoma.